Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema. Niko Mbezi Tangi Bovu. Tunafahamu kabisa kwamba takriban miaka 10 iliyopita nguli wa mziki wa dansi nchini Remmy Ongala alitangulia mbele za haki, lakini tuliona ni vyema sasa kumtafuta mkewe ambaye yupo mpaka leo azungumzie miaka 10 baada ya kuondoka nguli huyo, nini kiliendelea, nini kinaendelea na anafanya nini kwa sasa. Baada ya muda au siku chache baba anatimiza miaka 10 kamili tangu atangulie mbele za haki, lakini watu wengi walikuwa wajui unafanya nini, hupo, yani kulikuwa kuna ukimya wa muda mrefu. Labda nini sababu ya ukimya wa muda mrefu?
Basi ndio juzi anakuwa nani siku kuu ya ukimwi, Disemba mosi. Sisi anakumbuka sana ukimwi, na anasema ndio kama mzee anakuwepo ndio anapiga muziki siku ile, lakini siku hizi ukimwi sio kitu kikubwa, siku hizi ni COVID,
Mnasema kwamba ikifika hiyo siku ya ukimwi ndo mnamkumbuka zaidi.
kwa sababu yeye lazima atafanya kazi na kutoa wimbo kwa siku ile.
Namaanisha kwamba alikuwa anapenda sana kuhamasisha watu kuhusiana na huo ugonjwa, sio?
Ndio mambo kwa socks.
Kwa hiyo ule mwimbo baada ya kufungwa ukafunguliwa na yeye kawa anautumia kwa kila inapofika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani.
Ndio.
Sasa mama, labda na watu wengi walikuwa wanajua zamani ulikuwa kwa Remmy na Remmy bado mpaka leo ni kituo cha Remmy. Ni nini kiliendelea? Maanake wengi walikuwa wakipita pale wanaangalia mama yupo, mama yupo, na mimi mara nyingi nilikuwa nafika pale na mara mwisho nifika sijakukuta. Yeah.
Sasa baadaye ya kifo ya mzee, mimi anaona kuendelea kuishi nyumbani kwetu kule, mzee anaacha mapengo kubwa sana, bora kubadilisha maisha, ndio anatoka kule.
Kwa maana kwamba ulikuwa ukikaa pale kuna vitu unavikumbuka vya mzee vinazidi kukuumiza zaidi.
Basi ndio kiti yake, sehemu zake, anaacha mapengo kubwa.
Nakumbuka na Kasuku hivi, Kasuku yuko wapi?
Kasuku anakufa kama siku 5 baadaye ya mzee, Kasuku anaondoka pia.
Aje, maana najua ni Kasuku alikuwa anapendwa sana na mzee, na hata ukifika pale anamuita, yeye ndo anamuita, anakuja kukupokea.
Sijui ili uchungu kupoteza baba yake, sijui anakufa ghafla.
Sasa hiyo ni historia kwa kweli. Na pia mama, kwa sababu najua mzee alikuwa ameacha nyimbo nyingi, ameacha vitu vingi, kumbukumbu na nini, labda kwenye hivi vitu nini, yani nini ambacho kinakumbukwa, acha kwamba kuna watoto wanaandaa tamasha na nini, lakini alikuwa na nyimbo nyingi ambazo bado zinaendelea kupigwa na bado zitaendelea kupigwa.
Ndio, na wimbo zake mzee anaondoka mwaka 10 ya kupita, lakini wimbo zake mpaka leo, mpaka kesho iko na maana yake. Sasa hivi mwaka huu ndio ile wimbo ya nasikitika, ndio anafai kabisa. Ile kilio cha samaki, ile wimbo zote iko na maana mpaka kesho.
Na kwenye nyimbo sijajua, maanake nataka nitakuja kumuuliza pia watoto, labda kuna, kwa sababu unapokufa lakini kuna vile vitu vinabaki, atimiliki, au labda mtu anapopiga nyimbo ya baba, kwa sababu ukienda sasa hivi kwenye mabendi mengi ambao wanaimba nyimbo za zamani, wanaimba nyimbo za Dr. Remmy, ambao watu wanaingia na viingilio na nini. Kwa hili nyinyi mmelichukulia?
Basi kama wimbo zake bado anaimba, ndio mimi nafurahi, ndio message yake bado anatoka.
Tangu baba aondoke, labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi sana sana kupitia yeye?
Basi nashinda hata kusema kwa sababu mimi kama tasikia yeye itasemaje ya dunia ya kisasa, kama yeye itasemaje kwa ajili ya President Trump, kwa tasemaje kwa ajili ya COVID, sijui. Sijui, mimi anakosa ushauri yake
Maanisha kwamba alikuwa ni mshauri mkubwa sana kwako.
kabisa.
Na Dr. Remmy aliimba nyimbo nyingi sana kama anavyosema Kilio cha Samaki, Narudi Nyumbani, Kifo.
Hiyo mambo kwa Soksi, ni nyimbo gani ambayo ulikuwa unaipenda binafsi sana sana sana?
Sasa anategemea mazingira ya wimbo gani mimi napenda. Kwa leo anaweza kuwa nasikitika, kwa kesho anaweza kuwa kilio cha samaki, kesho kutwa dunia. Anategemea nini anatokea na ile wimbo gani mimi napenda. Kwa jumla mimi napenda wote,
Kwa hiyo unapenda, hakuna nyimbo ambayo labda unasema hii naipenda, hii labda ni kwa si, yani zote unajua kuna mtu anapenda, lakini anakuwa na nyimbo moja akisikiliza anakuwa anasema hii nyimbo kwa kweli inanifurahishaga siku zote.
labda Orango,
Rango
na watu wengi haijui ile wimbo.
mwenyewe hapo umeniacha kidogo.
Radio Tanzania itakuwa nayo
Ni ya muda mrefu.
sana.
Na kwa Dr. Remmy sasa, kwa sababu wengi walikuwa wanajua, maanake kwa sababu ulikuwa huonekani na wengi walikuwa wanajua labda baada ya kifo cha baba, labda mama Kali aliondokaga, hayupo nchini kabisa, yani wengi wanadhani hivyo. Una kitu gani cha kuambia?
Basi tunaambia nini? Mimi hana baba, hana mama, mimi anaishi hapo ukubwa yangu wote. Takwenda wapi jamani? Takwenda wapi? Mimi ume wangu amezika hapa, mimi na watoto wawili ya kuzika hapa. Siwezi kukwenda sehemu nyingine, hapa si nyumbani.
Kuna watoto wengine wawili ambao walishatangulia mbele za haki kabla ya watoto wako hawa wa sasa hivi.
Ndio kabla ya Aziza na baadaye ya Aziza,
Kwa hiyo sasa hivi una watoto wangapi?
watoto 5.
Wengi mama wanajua, walisikia Dr. Remmy, mke wa Dr. Remmy, lakini pia hawajui historia kidogo, labda mlikutana vipi, au ilikuwaje, au wewe ulitokea wapi mpaka mkakutana, kitu kama hicho.
Sasa mzee anafika hapa mwezi ya pili mwaka 78. Sasa na mimi kati ile anakuja kutembea, dada yangu anaishi UDSM. Sasa ndio sisi anakwenda kuona ile wimbaji mapya anafika kwa orchestra Makasi, ndio sisi anaenda kuona, ndio hiyo mwanzoni ya mpenzi yetu.
Unamuona pale akiwa anaimba.
Anaona anaimba na jinsi ya kucheza. Sikuwahi kuona mtu anacheza namna hiyo. Anasimama juu ya ngoma anacheza.
Kwa hiyo kile ndo kilikuvutia zaidi.
Basi ndio mpaka mimi nabaki kinywa wazi kuona. Na mzee anaona hivi anasogea kutongoza.
Na labda sasa umesema ulitoka nchini, ulitokea wapi?
Mimi natoka London, Uingereza.
Ulivyotoka London ukaja hapa ukakutana na mzee. Sasa mwaka gani ambao mlianza sasa kuanza mahusiano?
Sasa mwaka ile 78 mzee anafika mwezi ya pili, mwezi ya tatu sisi nakuwa pamoja.
Baada ya hapo mkaenda London sasa kutambulishana, au ilikuwaje tena?
Anarudi London, sijui tena mwisho wa mwaka 78 narudi hapa, ndio na 79 sisi anafunga ndoa tayari, anakuwa na watoto.
Kwa hiyo nyie, wewe ndoa yako mlifunga mwaka 79
Ndio.
mpaka leo ambapo miaka 10 tayari mzee ameshatangulia mbele zake. Kwa hiyo mliishi kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na una wajukuu?
Na wajukuu kibao.
Na katika wajukuu sasa kuna yote ambaye amechukua jina la Dr. Remmy?
Kwa bahati mzuri au bahati mbaya sijui, wajukuu sisi anajaza nyumba na wakike. Iko na kimoja tu wa kiume na huyu bado kupata jini ya mzee.
Kwa hiyo wengi ni watoto wa kike.
Ndio.
Kati ya watoto wa kike naamini kuna mmoja amechukua jina lako pia.
Bado.
Na kuna vitu ambavyo alikuwa anavitumia sana mzee. Kulikuwa kuna gitaa, kulikuwa kama unavyosema ngoma, anapenda, labda hivi vitu viko wapi au viliharibika au kuna kitu gani?
Sasa ili Ili vyombo anabaki baada ya mzee kuondoka, wote amepewa Tom, wanangu wanapiga muziki. Sasa Tom nayo
Mpaka sasa hivi kumbe bendi ya mzee inaendelea kwa kupitia Tom.
sio bandi ya mzee, ni bandi ya Tom sasa, Bongo Beats.
Bongo Beats.
Na ndio si wanamuziki anapiga pamoja na mzee vile vile, wale wote wazee sasa.
Na kwenye ile kundi ambalo walikuwepo Dr. Remmy, wanamuziki wengine labda wanakuja kukuona, wapo ambao walikuwa wanaimba nao mpaka sasa hivi wapo?
Wapo na tuona Jumamosi kwenye tamasha hapa ya Ongala Festival,
Kwenye ile tamasha la Ongala utaenda na wewe?
lazima na wajukuu wote.
Lakini kuimba ulikuwa kidogo unapenda kuimba
Mimi sijui kuimba hata kidogo, mimi na sauti kama chula.
kama chura, lakini nyimbo unazishika, umezijua zote.
Mimi najua anapenda, lakini kuimba siwezi.